Ijapokuwa hiyo hujaribiwa kwa moto, kuonekane kuwa kwenye sifa na utukufu na heshima katika kufunuliwa kwake Yesu Kristo. Mungu anataka upate heshima fulani, lakini kabla ya hiyo heshima lazima akupitishe kwenye eneo la kukosa heshima. Hapo hampendi na msipende na msipende na msitaki. Suna, okay. Wangapi wanaomba Mungu awaheshimishe? Nyosha mkono basi. Sawa. Tunaomba Mungu akuheshimishe. Sasa kabla hujaheshimishwa, kabla mimi hujaheshimishwa, lazima upitie kwenye kitongoji cha kudharauliwa. Unapitia kwenye kitongoji cha kudharauliwa hata na paka. Nyau anakudharau. Tumeelewana? Tumeelewana mchungaji? Ehe. Unapitia mahali ambapo unaonekana hufai. Unapoonekana hufai haimaanishi kwamba haufai, unafaa lakini baadaye. Narudia tena. Ukipitia mahali ambapo unaonekana kwamba haufai, sio kwamba haufai, unafaa lakini sio sasa hivi, baadaye.